DUG TV1 Nisikia Roho. DUG TV1 ni idhaa ya Kiswahili.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillah, alhamdulillah al-karim al-a'la الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى وأنعم على عباده المؤمنين بفرحة عيد الأضحى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد من أطاعه واستقام على شرعه بجنة المأوى، وتوعد من عصاه وخالف أمره بنار تلظى. واشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكرم الخلق على ربه وأتقى، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أئمة الهدى وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الملتقى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu, sifa njema za kukamilika zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye amekipatia kila kiumbe umbile lake na akakiongoza njia. Mwenyezi Mungu ambaye amewaahidi waaminifu kwa kuwapa nafasi ya utulivu huko peponi. Ninashahidia ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye amewaahidi wale wote watakayemcha kwamba mafikio yao ni peponi, na amewaahidi wale wote ambao wataokwenda kinyume na sheria zake, amewaahidi kuingia motoni. Tunamwomba Allah atukinge na moto wa Jahannam. Pia ninashahidia ya kwamba kipenzi chetu, mbora wetu, mtume wetu Muhammad ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Rehma na amani twaziomba zimwendee huyu mtume, mtume ambaye ametekeleza amana, aliunasihi umma, akaacha umma huu katika njia nyeupe, njia nyeupe ambayo usiku wake ni kama mchana, nuru yake yenye kung'aa usiku kama mchana. Hakuna yoyote atayekwenda kinyume na njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama isipokuwa mtu huyo atakuwa ni mwenye kuangamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, enyi ambao mlioamini, enyi ambao mlioamini, enyi ambao mmemridhi.
Ndio Mola wenu, mkauridhia Uislamu kuwa ndio dini yenu, mkamridhia Muhammadi sallallahu alayhi wasallama kuwa ndiyo mtume wenu, basi mcheni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na msife isipokuwa mko Waislamu, na msife isipokuwa mmekufa mko Waislamu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Allahu akbar walillahi alhamd. Mwenyezi Mungu ni mkubwa na kwake Mwenyezi Mungu ndiyo kuna sifa zote njema za kukamilika. Ayuha almuslimun, ayuha almuslimun, innakum fi yawmin min ayami llahi alazima, innahu yawmu an-nahr, yawmu Eid al-Adha al-mubarak. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, a'zamu al-ayami 'inda Allah yawmu an-nahr. Enyi ndugu zangu Waislamu, hakika nyinyi siku hii ya leo, siku yenu hii ya leo, mmo katika siku kubwa, siku tukufu miongoni mwa siku za Mwenyezi Mungu, siku njema miongoni mwa siku za Mwenyezi Mungu. Siku hii ya leo ni siku ya kufanya ibada ya kuchinja. Siku hii ya leo ni Eidul Adha, ni idi ya kujitolea sadaka ya kuchinja vichinjwa vya wanyama. Siku hii ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema siku kubwa zaidi ya zote mbele ya Mwenyezi Mungu ni hii siku ya kuchinja. Siku kubwa zaidi ya zote kwa Mwenyezi Mungu ni hii siku ya kuchinja. A'zamul ayami inda Allah yaumun nahr. Wasirru fi tafdili yaumi nahri ala ghairihi min al-ayyam ijtima'u mu'zami a'mali al-hajj fihi من رمي الحجاج لجمرة العقبة ونحر الهدي والتحلل من الحج بالحلق أو التقصير وطواف الإفاضة والسعي بين الصفا والمروة، إضافة إلى ذبح الأضاحي لغير الحجاج. Ndugu zangu Waislamu, siku hii ni siku tukufu, siku kubwa. Kwa nini siku hii imekuwa ni siku kubwa? Ni kwa sababu ibada nyingi za hija, wale ambao wako katika mji mtakatifu wa Maka, siku hii ya leo wamo katika ibada nyingi ambazo hazifanyiki katika siku nyingine kinyume na siku hii ya leo. Ndiyo maana siku hii ya leo ni siku kubwa kwa wale waliokuwa katika viwanja vya mjini Maka katika kufanya ibada ya hija, wanazunguka sehemu mbalimbali katika kuzifanya ibada. Miongoni mwa ibada za hija, miongoni mwa ibada hizo ni kwenda kutupa mawe katika fasi anaita Ramyul Jamarat. Ibada nyingine ni pale ambapo wale wenye vichinjwa waliotakiwa kuchinja huko wanachinja katika siku hii ya leo. Wale ambao ni mahujaji walikatazwa kunyoa nywele, siku hii ya leo wananyoa nywele. Wale ambao ni mahujaji katika siku hii ya leo wanatufu tawafu al-ifadha, wanazunguka Al-Kaaba mara saba. Hiyo ni tawafu ambayo inaitwa tawafu al-ifadha. Ziko tawafu za aina tatu: tawafu al-qudum, tawafu al-ifadha, tawafu ar-rujuu.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, leo wanahiji kwa kutufu tawafu ifadha, kisha wanafanya ibada ya as-sa'yu baina Safa wal Marwa, kuzunguka milima miwili ya Safa na Marwa. Kisha katika siku hii ya leo, kwa sisi ambao hatukujaliwa kwenda hija, tunafanya ibada ya an-nahri au al-adha, ibada ya kuchinja vichinjo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ndugu zangu Waislamu, ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna a'zama ma yumayyizu a'yad al-islam an sa'ir al-a'yad wal munasabat annaha shuri'at lihikamin balighatin wa maqasidin samiyatin, famin dhalika ta'dhimu sha'air Allah wa idkhal al-farah was-surur 'ala al-mu'minin wa ibraz samahati hadha ad-din wa yusrihi 'ala man ittaba'ahu wa salaka sabila. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, yawm Arafah wa yawm an-nahr wa ayyam at-tashriq عيدنا أهل الإسلام. Ndugu zangu Waislamu, siku hii ya leo miongoni mwa mambo ambayo yanaipambanua siku hii na kuipa kipaumbele siku hii na kuiheshimu siku hii ni kwamba siku hii ni siku ya furaha. Imewekwa siku hii kwa malengo na makusudio na hekima mbalimbali. Miongoni mwa hekima za siku hii ni kwamba siku hii ni siku ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, ni siku ya kumsifu Mwenyezi Mungu, ni siku ya kumuinua Mwenyezi Mungu, ni siku ya kumhimidi Mwenyezi Mungu, ni siku ya kuingiza furaha ndani ya nyoyo za watu. Siku hii ni siku ambayo inaonesha upole na uzuri wa dini hii ya Uislamu na wepesi wa dini hii ya Uislamu, na kuonesha kwamba dini hii ndani yake mna wepesi kwa wale walioifuata. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema siku hii, siku ya jana ilikuwa ni siku ya Arafa, na siku ya leo ni siku ya Nahr, siku ya kuchinja, na baada ya siku hii kunafuata siku tatu ambazo ni ayamu tashriq. Hizi ni siku za kula na kunywa na kufurahi. Ni haram kwa yeyote kufunga, kujizuia na kula katika siku hizi nne, siku ya leo na siku ya kesho na siku ya kesho kutwa na siku ya mtondogoo. Iduna ahli lislam, hii ni siku yetu ya starehe, ni siku yetu ya furaha, ni siku yetu ya sherehe sisi kama vile Waislamu. Ayuha almuslimun, enyi Waislam, ifrahu biidikum waf'alu ma amarakum bihi dinukum, enyi watu furahini katika laidi yenu hii, stareheni, mburudike katika siku yenu hii ya starehe, siku yenu hii ya furaha. Ala wa inna mimma yustahabu lilmuslimi fi'luhu fi Eid al-Adha alfarahu bil-Eid, katika mambo ambayo yanapendeza kwa Muislamu kuyafanya katika siku hii ya laidi ni kuifurahia siku hii. Wala shakka anna alfaraha bil-Eid farahun bid-din alladhi shara'a. Ndugu zangu Waislamu, hamna shaka kwamba yule mtu ambaye atafurahia siku hii ya laidi, bila shaka atakuwa anaifurahia dini yake ya Uislamu, kwa sababu hii dini ndiyo ilimpangia sheria ya yeye kuweza kufurahia siku hii. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema na uambie kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na kwa rehema za Mwenyezi Mungu, kwa hiyo wafurahi, wafurahi hao waaminifu Hiyo furaha ni bora kuliko ni yote wanayoyakusanya katika mambo ya kidunia. Ndugu zangu Waislamu, wala shaka, hakuna mashaka kabisa, anna ma anzala Allahu ala ibadihi min suwari rahma inzalu alqurani wal huda aliman. Ndugu zangu Waislamu, katika rehma za Mwenyezi Mungu ambazo tunastahili kufurahia katika siku hii ya leo ni kufurahia kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuteremshia kitabu cha Qur'ani na akateremshia muongozo ambao ndani yake mna imani. Ndugu zangu Waislamu, katika siku hii ni siku njema. Katika mambo ambayo yanastahili kufanyika ndani ya siku hii, wa min dhalika dhabhul udhiya, katika mambo ya kusherehekea siku hii ni kuchinja vichinjwa, ni kuchinja vichinjwa. Ukipewa riziki ya kununua ng'ombe, basi ulitakiwa kuinunua ili uchinje. Kama ulipata riski ya kununua ngamia, basi unatakiwa kuchinja leo. Kama ulipata riski ya kununua kondoo, unatakiwa kuichinja leo. Kama ulipata riski ya kununua mbuzi, unatakiwa kuichinja leo kwa ajili ya kufurahia siku hii ya Eidul Adha. Wa hiya sunnatun muakkada. Na ibada hii ya kuchinja, ndugu zangu, ni ibada ambayo ni sunna ya mkazo, ni mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mwenendo ambao aliukazia sana tangu alipoambiwa fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako aliyekuumba. Basi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama hakuacha kuchinja maadama alikuwa na uwezo. Na yule ambaye atakuwa na uwezo wa kuchinja alafu asichinje, aelewe kwamba mtu huyo amejinyima thawabu, amejinyima malipo, amejinyima ujira, amejinyima thawabu za mema yake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu Waislamu, wa mimma yustahabbu للمضحي أو ويستحب للمضحي أن يأكل من أضحيته وأهل بيته وأن يجعل منها حظا للفقراء والمساكين. قال تعالى فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yule mtu ambaye atajaliwa kupata riziki ya kichinjwa, basi riziki hiyo aigawe katika mafungu matatu. Fungu la kwanza atumie yeye na familia yake nyumbani. Fungu la pili aweke akiba atatumia baadaye. Fungu la tatu aangalie maskini na mafakiri wasiojiweza, ashirikiane nao katika kusherekea Eid al-Adha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa ambaye ametufikisha katika siku kama hii. Hatukuwa na uwezo wa kuweza kufika katika siku kama hii bila kuwa ni uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama yustahabbu lilmudahi an yadhbaha udhiyatahu biyadihi in qudira ala dhalik. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mtu ambaye atajaliwa kupata kichinjwa, basi ni vizuri, inapendeza ajichinjie mwenyewe kwa mkono wake kama ataweza. Wa an yusammiya wa yukabbir, atakapochinja basi amtaje Mwenyezi Mungu akisema bismillah, kisha amkabiri Mwenyezi Mungu akisema Allahu akbar. Yaani mwenye kuchinja aseme bismillahi Allahu akbar. Kisha yule mtu ambaye atakuwa ametafuta mtu wa kumchinjia, basi kwa uchache Asimame juu ya kichinjwa chake, wakati kinachinjwa aseme maneno yafuatayo: inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ndugu zangu Waislamu, yule mtu ambaye hakujaliwa, yani hakuweza kuchinja, akatafuta mtu wa kumchinjia, basi asimame juu ya mnyama wake pindi unachinjwa, aseme hivi: inna salati, hakika sala yangu, wa nusuki, na ibada zangu zote na kuchinja iliyomo, wa mahyaya, na uhai wangu wote, wa mamati, na kufa kwangu kote, lillahi rabbil alamin, vyote hivyo ni milki ya Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe, ambaye hana mshirika katika uungu wake. Hapo utakuwa umefuatilia taratibu nzuri za kuweza kuchinja mnyama wako. Wa inda dhabhi an yastura sikin, wakati anachinja afichike kisu, ule mnyama usioni kisu ukapatwa na hofu, kwa sababu Uislamu ni dini ya huruma, ni dini ya huruma. Hata mnyama unaochinja uchinje kwa huruma, usiuchinje mnyama kwa kuutesa. Unatakiwa unoe kisu chako kiwe cha makali, ili wakati unauchinja mnyama, mnyama usiteseki, ufe mapema. Pia vile vile katika adabu za kuchinja, usiuchinje mnyama mbele ya macho ya wenzake, ili wenzake wasipatwe na hofu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizo ni miongoni mwa taratibu za kuchinja. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Wa min al-a'mali al-mustahabba fil Eid silatul arham, na katika matendo ambayo yanapendeza kuyafanya katika siku hii ya Eid ni kuunganisha undugu, kuunganisha undugu, ndugu wa familia moja, muunganishe undugu wenu hasa katika siku hii ya leo. Hivyo ni kwa kutekeleza wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, istijaban li amri alwahid alallam تأسيا بخير الأنام عليه الصلاة والسلام. صلوا أرحامكم، صلوا أرحامكم، صلوا أرحامكم، استجابا لأمر الواحد العلام وتأسيا بخير الأنام، فإن الله أوجب على العبد أن يصل رحمه، ولا سيما في الأفراح والأتراح. فإن وصل رحمه وصله الله، ومن قطع رحمه قطعه الله. Ndugu zangu Waislamu, unganisheni undugu wenu hasa katika siku kama hizi, siku za furaha pia na siku za huzuni, ni siku za kuunganisha undugu. Na yule atayekata undugu, atayekata mawasiliano ya kindugu na ndugu yake, aelewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkatia mawasiliano na yeye. Siku hii ndugu zangu Waislamu ni siku ya kuunganisha undugu. Wala yatawaqafu al-ata'u wal-bashashatu waz-ziyaratu ala al-arhami faqat, bal yanbaghi ala kulli muslimin an'ama Allahu alayhi bisi'ati warizqi alla yansa ikhwanahu alfuqara. Ndugu zangu Waislamu, katika alama za kuunganisha undugu, mtu asisahau maskini na mafakiri, asiwasahau. Asijikite nyumbani kwake tu, katika familia yake, asiunganishe familia yake tu, bali aunganishe hata undugu na majirani zake, aunganishe undugu na wamaskini, aunganishe undugu na wasiojiweza, aunganishe undugu na wenye kuhitaji. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. عباد الله، ومن أهم أعمال أيام العيد At-takbiru fi ayami at-tashriki mutlaqa wa muqayyadan fi adbari salawat wa fi baqiyati al-awqat. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye na ali zake na masahaba zake, katika matendo ambayo yanastahili kufanyika katika siku hii ya leo ni kuzidisha takbir, ni kuzidisha kupiga takbir, kumsifu Mwenyezi Mungu, takbira ambazo zinafanyika kwa wakati wowote na muda wowote. Hizi zinaitwa takbirun mutlaq. Hizi ni takbira ambazo hazina wakati wala hazina sehemu. Wa takbiratun muqayyada, na kuna zile takbira ambazo zinafanyika ndani ya swala kuanzia siku ya leo mpaka siku ya tatu baada ya ayamu tashriq, yani mpaka siku ya nne baada ya hii katika salatul asri ndiyo takbira zinakwisha. Ndugu zangu Waislamu, ayuha almuslimun, enyi Waislamu, ushkuru rabbakum ala hidayatihi lakum lidini lislami. Enyi Waislamu, mshukuruni Mola wenu, mshukuruni Allah, mshukuruni Allah, mumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwaongoza kuingia katika dini hii ya Uislamu. Wa aqimu arkanahu alazima, na msimamishe nguzo zake, msimamishe nguzo za Uislamu, msisimamishe zisimame wima nguzo za Uislamu. Wa aqimu wahmu qiyamahu alfadila min as-sidqi wal amana. Hivyo hivyo ndugu zangu Waislamu, mtekeleze mafundisho ya Kiislamu, fateni mafundisho ya Kiislamu, tekelezeni mafundisho ya Uislamu. Miongoni mwa mafundisho ya Uislamu ni tabia njema. Tabia njema ni moja miongoni mwa mafundisho ya Uislamu. Miongoni mwa tabia njema, watu kuwa wa kweli. Ukweli, mtu kuwa mkweli ni miongoni mwa tabia njema za Kiislamu. Mtu kuwa muongo ni miongoni mwa tabia chafu, tabia mbaya ambazo Muislamu hatakiwi kuwa nazo. Tabia njema miongoni mwa tabia za Uislamu ni mtu kuwa mkweli. Wal amana, Muislamu anatakiwa kuwa mwaminifu pindi anaaminiwa, anapopewa amana, anapopewa kitu achunge, anapopewa kitu akihifadhi, anapopewa kitu akichunge, akiweke mahala pazuri, akiangalie, basi mtu huyo anatakiwa kuwa mwaminifu kwa yale ambayo aliyochungishwa. Katika tabia nzuri za Uislamu, al-adala, uadilifu, usawa. Unapogawa ugawe sawa sawa, kuwa mwadilifu. Justice, you have to be justice person. Unapaswa kuwa Muislamu ambaye uko mkweli, mwadilifu. Muislamu uwe muadilifu unapogawa vitu. Baba mwenye nyumba, una wake zaidi ya mmoja, kuwa mwadilifu kwa wake zako, kuwa mwadilifu kwa wake zako. Kiongozi unayetawala watu, kuwa mwadilifu kwa watu unaowatawala, usiwi mdhulumati. Uislamu unafundisha uadilifu katika kugawa. Naam, ndugu zangu Waislamu, katika tabia za Uislamu, alhaya, kuwa na haya, kuwa na aibu ndani ya macho. Muislamu hataki kuwa na macho makavu ya ukosefu wa aibu. Muislamu anatakiwa kuwa na haya, anapoonekana anaonekana uso wake umetulia, umenyenyekea, uso wa busara, uso wa furaha, uso wenye aibu. Kuwa na aibu, kuwa na haya ni moja katika tabia njema za Uislamu. Uislamu unamfundisha mtu kujiziwia, kujiziwia na mabaya, kujiziwia na maovu, kujiziwia na udhalili, kujiziwia na kujidhalilisha mbele za watu. Muislamu anatakiwa kuwa ni mtu wa kujiheshimu na kujiweka mahala pake. Muislamu anatakiwa kuwa mwema, anatakiwa kuwatendea watu wema, anatakiwa kuunganisha undugu, anatakiwa kuwatendea wazazi wake wawili wema. Muislamu anatakiwa kuwa mtiifu mbele ya wazazi. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, acheni tabia mbovu mbovu. Tabia mbovu mbovu tuzihame kabisa. Miongoni mwa tabia mbovu mbovu, atahasudu, kuhusudiana, kuoneana wivu mbaya. Mtu kuwa na wivu kwenye vitu vya wengine, hiyo inaitwa husuda. Hiyo ni husuda.
Yaani kumuhusudu mtu katika neema zake ambazo Mungu alimpa, unapenda zimuondokee, ima zikurudilie wewe au azikose kabisa. Hiyo ni tabia chafu na ni ugonjwa mchafu katika magonjwa ya moyo, tabia ya wivu mbaya. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu unafundisha kusameheana. Tunapokoseana tuombane msamaha. Ni haramu Muislamu kwa Muislamu kumuhama ndugu yake zaidi ya siku 3, hawatoleani salamu wala hawazungumzi, ni haramu. Na mbora wao ni yule ambaye ataanza kumtolea ndugu yake salamu kwa kumsalimia. Tuache chuki, tuache kuchukiana, tuache kuwekeana mifundo ndani ya roho kwa sababu ambazo hazina msingi. Ihdharu min at-tabaghudi wat-tahasudi wat-tadaburi, acheni tabia hizo ndugu zangu Waislamu. Ihdharu ibadallah an tuqabilu ni'ama Allahi alaykum billahwi alharami walmaasi. Tahadharini ndugu zangu Waislamu kuzipokea neema za Mwenyezi Mungu kwa mambo ya haramu, kwa mambo ya madhambi, kwa mambo ya maasi. Msipokee neema za Mungu kwa kuzipokea kufanya maasi na kufanya mambo ya haramu. Leo ni siku ya Idi, ni siku ya furaha, sio siku ya kufanya starehe za haramu. Fayahillu alaykum sakhatullah, ikiwa mtafanya haramu kwa wingi, basi hasira ya Mungu itawaangukia. Ndugu zangu Waislamu, tunaona hasira ya Mungu ilivyoangukia dunia. Tumeletewa janga la korona. Janga la korona limeingia katika dunia. Hii ni kwa sababu ya madhambi tunayoyafanya sisi binadamu. Mwenyezi Mungu anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, umedhihirika, umekuwa wazi uharibifu nchi kavu na baharini, watu wanakufa makundi kwa makundi. Ni kwa sababu gani ndugu zangu? Ili Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu ya yale ambayo mnayavuna nyinyi binadamu kwa mikono yenu, ili Mwenyezi Mungu awaonyeshe adhabu ya yale mliyokuwa mnayafanya. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa kuchukua sababu za kuepuka na majanga. Tunatakiwa tuchukue sababu. Alaikum bil akhdhi bil asbab ash-shar'iyya allati taqikum al-awbi'a wal 'uqubati min ad-du'a wat-tawakkuli wa husni dhann. Tunatakiwa ndugu zangu Waislamu tuchukue sababu za kutokuingia katika matatizo kwa kuomba dua, kwa kumwinulia Mwenyezi Mungu mikono, tumkimbilie Mwenyezi Mungu atuondolee mabalaa katika miji yetu. Allahu akbar, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahu akbar walillahi alhamd. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ndugu zangu Waislamu, janga la korona linaendelea. Hii ni adhabu miongoni mwa adhabu za Mungu alikuwa anawaletea binadamu miaka hii iliyopita, sasa leo anatuletea. Kwa hiyo tunatakiwa kurejea kwa Mwenyezi Mungu, tumkimbilie Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu, tumlilie Mwenyezi Mungu atuondolee mabalaa katika nchi yetu. Ya Allah, tunakuomba tuondolee misukosuko katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba tuondolee matatizo katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba tuondolee mapigano na vurugu katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba tuletee amani katika nchi yetu. Allah tunakuomba, Mwenyezi Mungu tunakuomba unganisha roho za viongozi wetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba wapatanishe viongozi wetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba waongoze watawala wetu katika njia iliyokuwa nzuri. Allahumma aslih ahwal almuslimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba rekebisha hali za Waislamu. Allahumma a'izz al-islam wa ansur al-muslimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba uinue Uislamu na uwanusuru Waislamu na kila mabalaa. Waalif baina qulubihim. Mwenyezi Mungu tunakuomba unganisha baina ya nyoyo za Waislamu. Wajma' kalimatahum ala alhaqi wad-din. Mwenyezi Mungu tunakuomba unganisha neno la Uislamu, neno la Waislamu Katika haki na katika dini ya haki. Ala wasallu wasallimu ala albashiri nadhiri Muhammadin biamri tanzili min rabbikum inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba tupe mazuri ya hapa duniani. Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe mazuri ya hapa duniani. Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe mazuri ya hapa duniani. Mwenyezi Mungu tunakuomba tukinge na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu tupe mazuri ya hiyo siku ya Kiyama na utukinge na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu tunakuomba, tuna matatizo mengi katika maisha yetu. Allah tunakuomba tatua matatizo yetu ya Allah. Hatuna pa kukimbilia isipokuwa ni kwako ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba